Sikia furaha sana napokuwa karibu na wewe sasa.
So wewe tu, tambua hata mimi pia.
Kweli. Yaani moyo wangu mimi ili kutegemea furaha yako ndio nusu wa kukamilika kila kitu. Leo jioni kuna ngoma hapa kijijini, si tutakutana?
Tutakutana.
Nipo. Nakupenda. Ah, safi.
Poa.
Kwa navyomjua yule, muda si mchache tutasikia taarifa zetu mtaa mzima.
Kwa nini?
Ah, mimi namjua yule. Raparapu sana, atazungumza kila kitu kuhusu sisi.
Poa vipi? Safi, umekaa tu hapa.
Sasa nifanye nini?
Wenzako kwa kula maisha shoga yangu. Nimetoka huko nimemuona Tunu na Mtitu.
Unasemaje wewe?
Hujasikia siku kwa kiziwi?
Tena hebu rudia tena kusikia.
Mtitu na Tunu nimewakuta.
Leo kitachimbika. Nakwambia leo kitachimbika, tena kitachimbika. Sikiza nikwambie Mwajabu. Kumbuka mimi na wewe ni marafiki wakubwa na tumetoka muda mrefu sana. Umefahamu?
Na
Naona kuja kuniambia taarifa kama hizi, jifikirie mimi nitazipokea vipi. Kumbuka wewe ni mpenzi wangu hapa. Roho yangu. Alafu unaponiletea habari kama hizi jifikirie.
sikiliza, ningekuwa sikupendi nisingetoka huko cha kwanza nimekufikia wewe hapa nikakuja kupa taarifa. Sikiliza, kama huniamini basi.
Nisikilize Mwajabu. Kumbuka mimi ni rafiki yangu mkubwa sana. Na unapoletea habari kama hizi, kumbuka shemeji yako nampenda yule mimi. Na unapoletea habari kama hizi ujue na kwa nasuka. Basi wenzetu. Uko wapi sasa? Unanichezea akili siku hizi wewe eh? Unanichezea akili au unamtaka huyo wewe?
Hivi mwanamke unatakia nini? Umeridhika sasa, si ndio? Tuondoke.
Kazi umbea tumuone tu alivyo macho tu.
Haya macho yangu nimeona hapa Tunu na Mtitu. Sasa nimekuta hapo. Au jini nimeona mie leo. Ah, shauri wangu. Umbea huu.
Tunu. Tunu.
Naam.
Njoo.
Mpaka nyumbani.
Sasa mbona umekimbia kule? Tunu.
Baba, babangu. Ataniua mimi.
Sasa baba umefanya nini baba?
Wewe umesema tuongee kwenye ngoma.
Lakini mimi na shida nawe sasa hivi lakini.
Nenda tuongee kwenye ngoma, nenda. Baba katuona. Nenda basi. Jaribu kuwa mwelewa.
Kwa hutaki kuzungumza na mimi sio?
Baba. Bangu.
Njoo basi nikwambie. Hodi. Baba. Shikamoo.
Yaani kule kote imeshindikana, umeamua kuja mpaka huko.
Baba. Baba, nimekuja kuuza gazeti baba. Baba.
Mzee roho mbaya. Fanya usinitishie sana. Mimi sio shemeji yako. Mimi nimevurugwa huko na wewe mzee alafu naona unaniita shemeji. Mne shemeji, hebu niache. Niache bana.
Jamani. Sema. Sema.
Naam mdogo.
Vipi? Mbona upo katika hali hii? Nasikia joto, nimechoka.
Kwani
Toba.
basi mimi nilijua mdogo vipi, maana yake ninakusubiri njaa, hujaacha pesa ya kula umeondoka tu.
Ndo ukae unasononeka, umekaa huna raha, huna amani kwa kujua mimi nachelewa kurudi eh?
Sasa hilo dogo mama mdogo.
Hebu niambie kwanza, maanake sijakuzoea kuona katika hali hiyo. Niambie kuna yapi yanayojiri?
Amna bwana mdogo, kawaida tu.
Hana.
Nimekumbuka kitu ulipotoka kazini umepita kwa shoga yako.
Yaani sijapita, nilikuwa na mpango lakini nikaona nitachelewa. Nimeona bwana niwahi tu nyumbani.
Sasa basi umekosa uhondo, ungepita. Mwanawe sikaja kutoka mjini kwa Mtitu karudi.
Mtitu?
Mama, kijana ni mzuri huyo mama. Kwanza ameenda na wakati.
Mtitu huyo aloenda mjini kipindi kile ndo amerudi hapa leo.
Huyo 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 mamangu, kama ulijua. Bonge la handsome boy mama.
Ushaanza visa vyako.
Uona kama nakutania ndio ukweli ndio huo.
Kwa hiyo huyo Mtitu anakufanya ukose raha, ukose amani, umepigwa na bumbuazi, unaitwa mara tatu usikie eh?
Mama, kwa ukaliona dogo hilo?
Ya, sikaja kwao, mwache aje kwao, sikaja kumsalimia mama yake.
Sio vizuri. Sio vizuri basi. Ungenisikiliza kwanza.
Hebu ngoja niangalie vitu vyangu hapa, simu yangu sijui hata nimeweka wapi. Mimi najua unaniambia jambo la maana, kumbe Mtitu. Mtitu kaja kwao. Wewe kinachokukosesha raha kitu gani?
Mama mdogo sio vizuri basi. Ungenisikiliza, yule kijana ni mzuri, kanikuta mimi naanika nguo, kanisalimia, nikamwangalia kijana.
Haya, niache mimi niende kwanza. Maanake naona huna jambo jipya la kuniambia, ni Mtitu tu.
Mama mdogo si vizuri basi, ungenisikiliza hivyo sio vizuri. Kijana ni mzuri, yani kijana ni mzuri.
Sasa niko kwa hiyo tu wote tunamsifia Mtitu. Tukikaa wewe Mtitu na mimi Mtitu wewe, tunasifiana kuhusu Mtitu kuja kwao kwa mama yake Mtitu Mtitu eh.
Yaani mama mdogo hata mwenyewe ukimwona mtu anajua kweli mwanangu hajua kuchagua, kijana mzuri yani kwanza pole.
Bwana, hebu niache kwanza mimi nimejichokea nijadili masuala
Sasa vipi kuhusu chakula vipi?